Yes, ni aje bana, I think itakuwa vizuri sana. Hii ni Carrymastory TV, ni moja kati ya sehemu ambayo pia na mastori yake vizuri sana mjini, na fahamu pia Roger Mastori ana mastori yake. Sasa mastori yenyewe ambapo imeona sio mbaya kusogezea stori zote za mjini ambazo pia zina trend sasa hivi. Asante sana kwa mshikaji wangu behind the camera aitwa Brotherhood_255, ananifanya mimi ni leo nikusogezee mastori yote ambayo pia anasogezea kupitia hapa Carrymastory TV. Leo niko na mshikaji wangu ambaye pia yeye kwa asilimia kubwa ana trend sana na zile drama zake, lakini pia fahamu umaarufu wake mkubwa, amepata umaarufu baada ya yeye kuwa comedian, lakini pia ni kaka yake na comedian maarufu sana hapa Bongo, namzungumzia Ebitoke. Tunaye Kitenge. Hatunani mzee, mara mwisho tumefanya interview ilikuwa ni mara mwisho ilikuwa ni lini ile? Kama ni kipindi kirefu wakati ule huko na Beyonce Wabuza.
Yeah, ni muda mrefu kidogo ya.
Hivi bado mna date eh?
Hapana, sasa hivi hatudate, kila mtu ana maisha yake.
Mliachana?
Ah, ilishindikana. Unajua kwenye mahusiano kama kitu hakiwezekani msiforce. Sitaki kuwa na dem celebrity. Hivyo kwa sababu sometimes tunaweza tukatoka tukafika tumekaa tunaagiza vinywaji, vimemo vinakuja wanamtongoza, niko pale pale. Unajua mimi vitu zile sitaki, simu inakuwa iko busy unajua. Yeah, na ule umaarufu wake ulivyozidi watu wengi sana wanakuja na mtongozo, wengine sio mabilionea. Kwa hiyo mimi sitaki competition hizo mzee. Yeah.
Mara mwisho wakati nafanya interview na wewe uliniambia kwamba sasa hivi wewe kwa Beyonce umefika na huwezi kuchomoa hata kidogo. Nikasema ndugu yangu amini ndugu yangu Kitenge mwenyewe sasa kweli sasa hivi amefika mwenyewe.
Watu wanahama kwao, wanawaacha mama zao wazazi nyumbani, wanaenda wanaanzisha maisha mapya. Sembuse Beyonce. Ah, ye nani?
Maana na last time pia nilifanya naye interview akadai kwamba pesa zako zimekuishia na umerudi Morogoro, na hapa katikati juzi kati pia sikukuona kweli hapa mjini, nikasema labda kweli Kitenge amekimbia mjini na amemea Morogoro.
Hapana, mimi Morogoro kule na mashamba yangu na viwanja vyangu, na pia Morogoro nilisoma kule na dada yangu mimi yuko pale Morogoro, unaona. Kwa hiyo mimi sometimes nikiona tu joto linazidi sana da, nasogea pale, naendelea kula maini, nyama vizuri tu. Yeah. Kwa hiyo mimi nilienda kuisalimia familia na nikarudi. Na sio kwamba eti kupotea kwamba nimeishiwa pesa. Hapana, unajua hata ng'ombe akikonda sana hawezi kuwa kama mbuzi. Yeah, kwa hiyo mimi sijaishiwa hivyo anavyosema yeye. Mimi naendelea kupambana na kila siku naendelea kutengeneza pesa hapa mjini.
Uhusiano wenu ukoje sasa hivi?
Sasa hivi Beyonce ni dada yangu.
Sio tena wachumba.
Sasa hivi ni dada yangu na namheshimu sana, tunaheshimiana sana na tunafanya kazi. Pia ukiachana na huo ndugu wa udada, yeah, tunafanya kazi pamoja, tunaendelea kumsimamia msanii wetu, lakini kwa terms ambazo tumeziweka tulivyokubaliana.
Moja kati ya comedian Bongo, tulisema tunaambiwa tu mention comedian kama watano kwa haraka haraka. Kitenge tunamweka kwenye nafasi gani?
Katika top 10 nipo, tena top 5 nipo. Kwa sababu kwanza mimi ndio comedian pekee ambaye ashafanya show nyingi sana za stand up comedy nje ya Tanzania, na nitakuriva. Na ukitembelea kwenye akaunti yangu utamsikia hata MC Pilipili anazungumza. Pilipili ni legend, lakini ameni appreciate. Kwa hiyo mimi kwenye tano bora unikosi mzee. Yeah.
Na
Kenya wananijua, Uganda wananijua, na hapa Tanzania wanaoangalia pia wananijua. Na ninafanya ambavyo vingine comedians wengine hawafanye. Unajua mtandaoni sasa kila mtu akishajirekodi kidogo comedian. Lakini mimi nasimama stejini peke yangu nachekesha hawa mamilioni ya watu na wanacheka. Yes.
Sawa, lakini pia tumeona juzi kati makomedian wamejitokeza wengi sana, wachekeshaji wengi sana wamejitokeza hapa karibuni, lakini pia moja kati ya watu ambao pia sasa hivi anatuchekesha na tukiangalia interview zake nyingi anachekesha sana. Sasa sijajua wewe ni moja kati ya watu ambao pia ni makomedian wazuri, na si unamwangalia vipi ndugu yetu Baba Levo? Alikuwa anafanya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ukiangalia sasa hivi kwa asilimia kubwa anatuchekesha. Unahisi pia anatuchekesha?
Hapana, Baba Levo sio comedian.
Sio comedian.
Kuna utofauti kati ya mchekeshaji na mropokaji.
Kwa hiyo Baba Levo unamaanisha kwamba ni mropokaji?
Baba Levo sio comedian. Unajua unavyokuwa comedian, unavyokuwa mchekeshaji, kuna misingi ya kufanya comedy. Sisi tunavyofanya comedy pia tunaingia mtandaoni tunasoma. Na kuna wapo comedians wenzangu walikwenda pale Tasuba wamesoma kuchekesha na nini na vitu kama hivyo. Kuchekesha sio kama ilivyokuwa zamani tu umekosa kazi ya kufanya, umedrop school, umeacha shule, unaingia eti ndio unakuwa mchekeshaji, unajipaka masizi unaenda. Sasa hivi comedy haiko hivyo. Baba Levo ni mwanamuziki na hilo tunalifahamu na toka zamani tunalijua hivyo. Si ndio? Ile kuongea ongea ndio imempa trend, basi watu wakasema huyu ni comedian. Sasa pale tunaharibu misingi ya comedy. Comedy haiko vile. Comedy inahitaji nidhamu, inahitaji heshima. Comedy unatakiwa kuzingatia joke. Hata kama unaiattack jamii lakini usiattack na maisha ni, I mean, na negative way. Ongea positively, watu watacheka, watajua ah, okay, ndani kuna funzo tunapata. Umeshaona? Lakini anachokifanya si mpaka hata media yao imefungiwa. Sasa ile ni comedy.
No, basi mimi namwataki vibaya, hata hao watu waniambie ile ni comedy. Comedy inaga misingi hivyo. Kwa hiyo Baba Levo asije kutuharibia sisi kazi, atuache wachekeshaji tuchekeshe. Mwisho wa siku utakuja kuonekana career ya uchekeshaji ni uhuni na ujinga tu. Baba Levo si mchekeshaji. Kwa hiyo yeye afanye mziki vizuri katika minajili inayotakiwa, maisha yaendelee, lakini asije akavamia kwenye comedy atuharibie mkate na sisi tuliopo. Kwa mfano ukiniuliza mimi jina langu nani, watu wanajua naitwa Kitenge Comedian. Yaani Kitenge Comedian, wanajua ni mchekeshaji. Tandis mutatis, right from the beginning. Maisha yangu na career yangu vinakwenda hivi. Na si mimi tu, kuna wachekeshaji wengi sana, na hii sasa kwetu sisi ni ajira. Lakini watu wanatoka from nowhere wanakuja, oh, mimi mchekeshaji. Ona mambo kama haya, tunaharibu career. Yeah.
Okay, lakini pia tunaangalia wasanii wengine pia kama wakina Shilole. Wakina Shilole walikuwa ni waigizaji, lakini pia wakaamua kupindua upande mwingine wa shilingi, akaja kuwa mwanamuziki. Huoni kwamba Baba Levo naye anajaribu kuingia pia kwenye comedian?
Hapana.
Kama unambania fulani.
Kuna misingi. Basi ajifunze kwa kutoka kwa sisi ma legend. Ajifunze kutoka kwa sisi ma legend. Yani amekuja, kuna Kitenge Comedian, pale kuna Dogo Pepe, hapa kuna MC Pilipili, hapa kuna Evans Bukuku, hapa kuna wachekeshaji kama kuna Mpoki, kuna nani, unaona? Ajifunze, aje kwetu, tumwambie dogo kaa chini, fanya 1 2 3 4. Utakwenda. Lakini sio from nowhere unakwenda unatukana. Unajua ile clip sisi tumeiona, kwa kweli tumeumia sana. Sisi kama jopo la wachekeshaji tumeumia sana. Yes, that is not comedy. Msituharibie kibarua. Yeah.
Okay, sawa. Mimi nakupa nafasi ya dakika sekunde kama dakika 45 hivi. Umshauri Baba Levo kupitia career yake ya muziki na sio upande wa uchekeshaji kama ulivyo wewe umekataa, nafasi yake haipo.
Yaani ushauri wangu Baba Levo, najua unaniangalia. Huku ulikokuja ni kazi ya watu. Unaona sisi tunaishi mjini kutokana na hiyo hiyo comedy. Nina gari nzuri, natembelea mguu wa jini, nimepaki pale. Ya bei mbaya sana.
Unasema?
Natembelea mguu wa jini, gari nje pale. Tukitoka utaenda kuichukua uwaoneshe. Ni kwa sababu ya comedy. Nimepanga nyumba nzuri ni kwa sababu ya comedy. Ninazunguka nchi tofauti tofauti ni kwa sababu ya comedy, uchekeshaji. Mtu anaweza kawa tu labda amenijua juzi akasema kaka Ebitoke na mwanako Ebitoke, lakini nimeanza kupambana na comedy, huu ni mwaka wa 8. Kwa hiyo lazima niumie. Sisi hii career ya stand up comedy ama career ya comedy, kwa sababu anachokifanya yeye ni ucheshi wima. Yaani peke yake unasimama, unazungumza, unaongea, watu wanacheka. That is a type of stand up comedy. Kwa sababu hafanyi short clip yule. Sasa kwa hiyo unavyokuja huku, unavyokuja kuitia doa, unakuwa unatuharibia mkate sisi uliotukuta kwenye comedy. Kwa hiyo do your thing, fanya mziki wako, achana na hii career ya comedy. Unless otherwise, basi tutafute sisi ma legend wa comedy, tukae chini tukufunze na tukupe mipaka ya comedy ili kusudi uweze kuifanya kazi. La sivyo tutaonekana wote ni wauni. Yeah.
Bana, wakati unatoa ushauri kwa Baba Levo nikasema kuna neno hapo umenichanganya kidogo, mguu wa jini.
Hey, mguu mimi gari yangu ndo ninavyoita hivi. Yaani gari yangu mimi mzee ndo naivyoita hivyo yani.
Mguu wa jini unamaanisha kwamba ni gari ya kipekee na gari ya tofauti kabisa.
Gari ya kipekee na ni gari ya gharama sana.
Ni aina gani gari ambayo sasa hivi una drive?
Sitaki kuimention hapa. Lakini wale ambao tunakutana njiani kwenye mafuta, sifungi vioo mimi eti nakula AC ndani hapa, nashusha tu taratibu, tuendelee kuishi pamoja kwenye jamii. Watu ambao tunakutana wanaionaga sana.
Kumbe comedy inalipa sasa hivi mzee wangu.
Comedy pays ukiheshimu, ukiwa na nidhamu inakulipa. Ukiangalia comedians wote ambao wanaiheshimu comedy inawalipa.
Nikisikia ni gari ambayo pia ina thamani labda kiasi kama shilingi ngapi hivi ambayo umenunulia?
Gari yangu mimi na thamani ya sio chini ya milioni 500.
Milioni 500 za Kitanzania hizi.
Milioni Tanzania, milioni 500 za Kitanzania. Na sasa hivi nataka nichukue gari nyingine. Nataka nichukue gari nyingine. Yeah. Yeah.
Sawa. Kumbe bana Kitenge, hongera sana kwa hili jambo zuri sana kwa vijana ambao pia ni wapambanaji.
Nashukuru sana. Tuendelee kupambana. Yaani kijana mpambanaji, endelea kupambana. Na sio hivyo, yaani mimi comedy imenifanya nisiishi maisha ya kawaida. Naishi maisha expensive. Bro, sipandi daladala. I'm not prouding myself but I'm saying kwa sababu nimeanza kupambana, nimekwambia mwaka wa 8 sipandi daladala bro.
Mwaka ngapi hujapanda daladala?
Nina muda mrefu sana sijapanda daladala na nimesahau yani joto la mle ndani lipoje. Kwa sababu we work so hard. That's why ninasema mtu mwingine asije akaja akatuharibia career yetu tuishi maisha magumu. Sijawahi kula kwa mama ntilie na muda mrefu nakula kwenye mahoteli makubwa. Sitembei kwa mguu, natembelea mguu wa jini ule nimepaki pale nje wa bei mbaya. Umeshaona? Alafu pia comedy imenifanya naongea na watu ambao mtu wa kawaida huwezi kuzungumza nao.
Mimi hata Mo naweza nikamnyanyulia simu, hey mzee vipi shwari, uko poa sana, poa bro, Anita bro, hey fresh. Hivyo tunazungumza hivyo, naona watu matajiri, watu makubwa makubwa, mabosi wakubwa wakubwa, umeona kina Edi wa Swahili pale, nikipiga tu simu, hey Mr. Edi, naweza kukuona, yes, hivyo yani hivyo. Kwa sababu kwa hivyo kila mtu aheshimu kazi ya mwenzake.
Ebitoke alikuwa ni mchekeshaji, lakini pia tumeona juzi kati ameamua rasmi kuingia kwenye muziki. Mbona mnashauriana kwenye swala la kuingia kwenye muziki?
Tumekuwa tukishauriana katika mambo mengi mengi sana, mambo mengi ya kazi, lakini hili swala la yeye kuingia kwenye mziki mimi sijamshauri na wala sijawahi kuliafiki hivyo. Kwa sababu
Wakati anaenda kurekodi ulikuwa unajua?
yani mimi kwanza kitendo cha yeye kuungana na yule kijana mwenye mabutu hivi, kwa hiyo sijawahi kabisa hata siku moja kuwa affiliated nacho. Kwa hiyo mimi sijawahi hata siku moja kumshauri kwamba kumwambia nenda studio kafanye mziki na nini. At the end of the day nimekuja nikasikia mziki tayari umeshatoka. Kwa hiyo anyways ni kwa sababu ameshakubaliana na producer wake, wakaisikiliza nyimbo akaona hii ni nzuri tuitoe, hiyo ni just for them. Lakini mimi ningemshauri zaidi comedy inamfaa zaidi. Yeah.
Ulishaisikia lakini nyimbo yake, si ndio?
Mimi no, mimi hata kwenye playlist kwenye gari langu pale ndani nasikiliza nyimbo nzuri.
Unacheka.
Hata kuna nyimbo za wasanii wengine siwajui, lakini kwa sababu ni nzuri. Na hata kipindi cha katikati nimefuliza kusikiliza nyimbo za wasanii wapya wapya wengi sana. Unaona? Siwajui majina kwa sababu nasikiliza nyimbo nzuri. Nikikwambia nyimbo yako sijaisikiliza basi ujue ni mbaya, sio nzuri.
Yaani unamaanisha kwamba nyimbo ya dadako hujaipenda au? Yaani ukisema hujaisikiliza ismini kwamba hujaifurahia.
Nitajaribu kwanza kuisikiliza labda nitaifurahia. Subiri nikaenda.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaweza kuniambia Kitenge hujawahi kuisikia nyimbo ya dadako kweli?
Kila mtu anaamua kumshabikia fulani. Kila mtu anaamua kumshabikia fulani. Maybe huenda kwa sababu aliyeimba naye si favorite artist wa kwangu, labda ndio maana sijaisikiliza.
Kwa hiyo kumbe sasa hapo unaweza kuniambia kwamba wewe aliyeshirikishwa, I mean huyo ambaye pia ameimba naye hujafurahiwa, lakini pia kwa upande wa dadako umefurahia, si ndio?
Yeye afanye comedy tu yani. Afanye comedy kweli. Afanye comedy.
Kwa hiyo unaungana na naye official kwamba haujafurahia uimbaji wa Ebitoke.
Yaani kwa kweli, kwanza naye ana kipaji kikubwa, anaimba sana yani. Na kama mpaka naye anatoa maoni hivyo, kwa sababu unajua real recognizes the real. Kwa kweli afanye comedy tu. Awaache wakina naye waendelee kufanya muziki, wakina Lady Jaydee wafanye muziki. Yes. Yeah.
Sawa. Anyway, sawa. Juzi kati pia nilikuona umeanza kuwa karibu sana na aliyekuwa mpenzi wake dada yako Lela.
Mlela. Yeah, Mlela ni mshikaji.
Mshikaji wako sasa hivi.
Mlela ni mwanangu. Mlela,
Ongea, mnapigana simu vizuri.
mimi sikuweza kumfahamu Mlela before. Unajua niliamua kumjaji tu haraka haraka yani. Lakini nimekuja kumjua Mlela ni mtu wa aina gani. Yeah, na amekuwa mshikaji wangu. Yani mpaka tunapiga story, tunaongea, sometimes we outing. Tunapiga story, tunazungumza. Mlela ni legend kwenye masuala ya movie katika career hii. Nimeanza kumwangalia mimi kitambo sana, kwa ananipa 1 2 3 4. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba hata kile nilichokifanya wasn't right. Yeah, na hana mambo ya ajabu Mlela. Mlela ni mwana.
Kwa sisi ambao pia tuko nyuma hatumjui Mlela, umesema ni Mlela ni mtu fulani wa tofauti. Mlela ni mtu wa namna gani?
Kwanza Mlela anamsikiliza mtu. Alafu Mlela ana ule moyo wa Mlela, yani hata kama ukija na shida yako, unamuelezea ile shida sasa hivi. Jinsi anavyokusikiliza unaona kabisa ya hii shida yangu inakwenda kutatuliwa sasa hivi. Yaani hakuwa ni mshikaji yule nilikuwa namuwaza kipindi kile. Tulichokoseana na Mlela ni kwamba hakuja nyumbani kujitambulisha. Kumrudisha binti saa 8 saa 9 alafu yeye asemi kama alikuwa naye afa akaondoka. Hicho ndo tulichokosana. Lakini later on ndivyokuja kukaa tukazungumza kifamilia. And sasa hivi they are good. Yeah, sasa hivi they are good. Yeah.
Yes, tumepiga story na Kitenge. Huyu ni kaka yake kabisa na Ebitoke. Lafahamu pia ni moja kati ya comedian wazuri sana. Umesikia maendeleo yake na amezungumzia jinsi ambavyo pia baadhi ya wasanii ambao pia wanaingia kwenye comedian. Mimi naitwa Roger. Baada next time pia tutakusogezea star mwingine hapa hapa na exclusive zote ambazo tunasogezea kupitia Carrymastory TV.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.